Karibu sana pia ewe msikilizaji ambaye tumekuwa bega kwa bega kuhakikisha unapata habari zote kutoka hapa Musa Online TV. Jina langu naitwa Matata Ali Rashid, ni follow kule Instagram kama g_finest92, lakini pia tufollow katika ukurasa wetu wa YouTube kama Musa Online TV, MUSSAONLIEN, Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi, ni lazima ubonyeze alama ya kengele kupata habari zote. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe ili uwe wa kwanza pia. Karibu sana ewe msikilizaji. Na huu ni mwendelezo wa Ebola. Tulitazama jinsi ugonjwa huo wa Ebola unavyoambukizwa, lakini pia dalili zake na nchi gani ambayo Ebola ilisumbua sana. Dalili pia ulizitazama, lakini karibu sana katika hitimisho au makala ya mwisho katika kutambua jinsi ya kujikinga na Ebola. Njia ya kwanza ya kujikinga na Ebola ni kuepuka kugusa majimaji au nguo, shuka, godoro na vingine vya mgonjwa mwenye dalili za Ebola. Lakini pia njia nyingine au jinsi ya kujikinga na Ebola ni kuepuka kugusa wanyama pori wakiwa hai au mizoga kama popo, swala, nyani na wengine. Na njia ya tatu pia ya kujikinga na Ebola ni kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji yanayotiririka ili kujikinga na Ebola. Lakini pia usiguse, kuosha au kuzika maiti ya mtu aliyekufa kwa dalili za Ebola. Lakini pia toa taarifa kwenye kituo cha huduma za afya. Ebola haina utofauti mkubwa sana na corona, lakini dalili zake umezitambua, jinsi inavyoambukizwa umetambua na jinsi ya kujikinga. Vivyo hivyo kama corona, moja ya magonjwa ambayo ilitikisa dunia. Lakini Ebola, watu wa Ebola ambao wanaizungumzia Ebola na jinsi ambavyo imesumbua ni nchi ya DRC Congo. Nazungumzia Congo. Congo waliathirika sana sana sana. Lakini serikali ilihakikisha inashirikiana na shirika la afya duniani WHO kuhakikisha ugonjwa huu unapotea. Ewe msikilizaji, pia jaribu kufika kituo cha afya kilicho karibu nawe endapo utajihisi na dalili hizo. Usisahau kupima ili kuhakikisha afya yako iko bora. Fika kituo cha afya, pima sasa. Asante sana. Jina langu naitwa Matata Ali Rashid. Endelea kugonga alama ya kengele, lakini kucomment pamoja.